Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, lao mtashukuru nyinyi kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapatieni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazidishia. Na shukurani ya mwanzo kabla ya mtu kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, ama shukurani ya Allah ni kufata sheria zake Mwenyezi Mungu. Hii ndio shukurani ya mwanzo kuliko yote. Ukafata maamrisho ya Mungu na ukaacha makatazo yake, hakuna shukurani iliyokuwa kubwa kama hiyo. Lakini wewe leo Mungu amekupa neema zote, alafu hata una shukurani ya kuswali swala tano msikitini, hata una shukurani ya kuacha maasi ambayo unayafanya. Angalau ukitembea barabarani uinamishe macho na uyaache mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, wala huoni kwamba ni kitu. Leo kuna baadhi ya watu wanakula riziki ya Mungu, eh? Mtu anakula riziki ya Mungu alafu anaitumia hiyo riziki ya Mungu kumaasia naye Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya maasi haiendi ikiwa mtu ana njaa. Mtafunaji miraa hawezi kutafuna miraa akiwa na njaa, lazima ashibe mwanzo. Mzinifu hawezi kuzini akiwa na njaa. Mnywaji pombe hawezi kunywa pombe akiwa na njaa. Yaani mtu leo anatumia neema ya Mungu alafu anakwenda kumwasia naye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo shukurani ya mwanzo iliyokuwa bora kuliko zote ni mtu kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, kisha ukamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah kila wakati, kisha ukasujudu sijati shukur kila wakati. Wewe unaporudi nyumbani salama, sujudu sijida mbili ya kushukuru. Katika Uislamu kuna sijida mbili ya kushukuru. Hakuna salati shukur, lakini kuna sijati shukur. Sijati shukur. Umerudi nyumbani watoto wako salama, hakuna hata mmoja na matatizo, sujudu shukur. Umerudi nyumbani kutoka kazini salama, ukupata matatizo yote, siku hiyo umepita salama, sujudu sijida mbili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Afya yako ni nzuri, sujudu kila mara. Na miongoni mwa shukurani ambayo mtu anafaa kutoa ni kila mara, ndugu Muislamu, unapoamka ukaenda msikitini ukaswali, kila baada ya swala Mtume sallam anamwambia Muadh bin Jabal, ya Muadh, la tad'anna dubura kulla salatin, ewe Muadh bin Jabal, usiache kusema kila baada ya swala ya faradhi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mwenyezi Mungu niwezeshe mimi, Allahumma inni ala dhikrika, niwezeshe mimi kutaja wewe kila wakati na kukushukuru wewe kila wakati, niwezeshe Mungu, na uifanye mimi matendo yangu yote iwe ni katika njia iliyokuwa nzuri, nisifanye mambo kiholela.